Hi everyone, welcome back to my YouTube channel. My name is Wangui and I am back with another beautiful video. So guys, kama mnavyoona ni usiku. Ni usiku, I'm about to sleep and kwa ile tu harakati ya kupita pita hivi YouTube nikapatana na video from our senior Dave YouTube. And guys, nimeona sitalala kama bado hatuja analyze cause mimi nashindwa how are things happening. Pale hivyo tumeweza kuona Elvis akiwa kwa ofisi. Unfortunately tukaweza kushtukia tu our bro ameweza kuappear. That is Champee for those who don't know. Champee tukamuona ameweza kuappear and I'm like, guys, should Senior Dave, should we fans trust Champee? Tuko sure aje huu Champee amekuja kwa niaba ya kusamehewa? Cause it's not first time, it's not second time he has been betraying our senior Dave. Yani weird things has been happening through him. Yani amekuwa tu Champee, mimi nampenda, yes. Ni mtu mfunny, mtu huwezi boeka. But guys, tell me why. Sijui mbona namshuku. Sijui mbona namshuku. For one, niko na maswali najiuliza ya kuwa pale hivo alipokuja aliweza kukuja kikaa mwenda wazimu. In fact, aliweza kukuja kama amebeba vitu zingine. Mtu anaambia Elvis sijui anajua kuna maombi aombewe, sijui msamaha asamehewe, sijui nini nitetee kwa boss nirudi kazi. And kenye kimefanya ni record hii video, nimekuwa nikipita pita hivyo huko kwa hiyo Senior Dave, nikapatana after Freddy alikuja kuingia, aliweza kuongea na Champee. Kuna kitu nimesikia Champee amemwambia. Champee ameweza kuelezea Freddy alikuwa huko akilisha mbuzi za wenyewe huko ushago. And I'm like, how comes after they have come from Mombasa, the next day, that very day ndo Champee akaweza kutoka ushago kwenye alikuwa ameajiriwa ndo akakuja, and now anataka msamaha. Guys, we should be careful. Senior Dave, watch out that man. Mimi sijui mbona nashuku Champee. Naona kunaweza kuwa na high possibilities. It's either ametumwa for a mission kumaliza Senior Dave or else I don't know. Msisahau Charles alihepa. So far so good. Hatujui kama Bravo pia alitoka cell. Na vile waliangalia wakaona yenyewe Elvis alirudi pale na akaweza kurudishwa kazi. They might send Champee to the same same office because alikuwa worker wa Senior Dave. Wamwambie enda pale, go ask for forgiveness, waweze kukurudisha kazi ndo ukaweze kumaliza nani? Senior Dave. My loves. Sijui kama nyinyi mnajiuliza maswali kama mimi. Mimi napenda Champee, but mimi kitu my advice, najua si Fred and Senior Dave, every day mnatu remind ya kuwa we should not trust anyone. We should trust no one. The same case I'm doing here. Mimi namshuku Champee, I can never trust him because amekuwa akibetray Senior Dave so many times, not one, not twice. Several times amekuwa akibetray our Senior Dave. And now, according to the case that was happening, wase, mi naona huyu jamani kama ametumwa. Mi naona juu nikijaribu kucombine the conversation between Elvis and Fred, As in Champee na Elvis, Champee na Fred, mimi naona those are two different stories Champee anapeana. Huyu mtu anafaa ahojiwe vizuri ndo waone whether there is something that is happening or there is something that might come to happen to them, 'cause mambo ni mengi. Unaona Champee ameweza kujirudisha. Mimi tu kwa harakati zangu za kupita pita pale hivyo nikiwa kwa Riaga, tumeweza kuona pia DCI inasemekana alitumwa na Fred. God, what is happening? DCI mwenye Fred alipea Riaga ameweza, he's acting, he's reacting the same same way Mr. Charles was reacting to Senior Dave's case. 'Cause tell me why unaenda unashuti mtu, tunaona vizuri umeshoot mtu, and within oh God, with the very next day tunapatana na ule mtu tuliacha umechukua kijana, umeita gari ya polisi ukachukua kijana ukampeleka hospitali. From hospitali we are expecting to find the man to sell, lakini pale tumeweza kuona aje kijana mwenyewe anashuhudia ya kuwa the same same DCI he's working together with Bravo. Yes, Bravo. So guys, this case is so complicated. It is complicated. Oh my God. This case is so complicated and tunafaa tukue macho. Guys, tunafaa tukue macho. But what I'm just doing, me as Senior Dave's fan, me as Riaga fan, I'm just praying God for everything to be successful, for everything to be the way they want it to be themselves, the way God wanted it to be. That is what I'm praying. That is what I'm praying, guys, because things are not right. Senior Dave, this is Fred, you might think that you finished the mission. Kumbe unaanzisha. Kumbe ndo mnaanza sasa. Because it's becoming tough. It's becoming tough. Oh my God. So, hebu mkuje hapo kwa comment section. Munisaidie kimawazo kunieleza. Nyinyi mnaamini Champee? Should Champee get back to job? Mimi naomba Champee akaweze kusamehewa na Senior Dave. Wacha akaweze kumsamehea. Juu hata Biblia yenyewe inasema tusamehe. Sijui 70 times whatever. Yes, so many times as we can. Tuweze kusamehea. So my humble prayer ni senior akaweze kumsamehea Champee, but nikaulizwa asimrudishe kwa hiyo studio because of some various reasons. So that's according to me and according to you fan. Najua unaniwatch hapo, hebu kuja hapo down comment section uniambie, tusaidiane kimawazo. Unaona aje? Champee amekuja na nia mzuri? Champee amekuja asamehewe arudi kazi, ama unaonaje? Hebu kuja hapo chini kwa comment section tuweze kusaidiana kimawazo. So guys, I love you so much. Stay tuned always in this YouTube. Me myself, my good name is Wangui and I love you so much. And for my returning subscribers, I love you so much, guys. I love you so much and I value you most. And for those who've not yet subscribed, please kindly hit that red button, subscribe to this beautiful channel. Don't forget to leave a comment. Don't forget to open that notification bell and don't forget to watch till to the end. So guys, have a beautiful, wonderful, a blessed night. I love you so much, guys. See you tomorrow. Bye bye.